Nataka kusema namna hii, nawaomba wananchi wote wa Kuria, kuja wachana na yeye bwana, wewe wacha huyo mtu.
Kamili
Yeah.
Niko na tabu, niko na tabu Murkomen.
Ehe.
Nilikuita kwa mlango lakini nikututu ang'ata barkon
Yes. Umejalia, majalia, majalia. Umejalia chi.
abare irutonu.
Umejalia koni ngai? Ba saa hii mara moja saa hii. Ngekon.
Hapo hakuna nafasi.
Eh. Patia.
Mimi sitaki ujinga hii, watu wanatisha mimi.
Koji, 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 kokon. Sawa sawa.
Hakuna nafasi. Hii ni shida gani?
Haya gongoi. So, mi nataka niseme nikimalizia, nashukuru Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Women Rep, Mheshimiwa MP, au wote wakati shida ilitokea walinikujia wakasema lazima pamoja tutafute suluhu. Sasa mnasimama, hata sijawaonyesha police officers, ngoja kidogo niwaonyeshe mwenye atafanya hiyo kazi. So mi nataka kushukuru sana Mheshimiwa Governor kwa ile ushirikiano tuko nayo. Ndugu yangu huyo Lekina tumekaa na yeye sana kwa Senate tuking'ang'ania pesa ya Narok na Kenya mzima, na nashukuru sana kwa kazi nzuri anafanya. Mheshimiwa Sunguli, nashukuru sana, we ni mtu ya nyumbani hapa, umefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Women Rep ni mtoto wenu, amefanya kazi nzuri. MCA ananisumbua, amenitumia mpaka messages. Asante sana bwana MCA, tutafanya hiyo kazi pamoja. Basi nimekuja hapa na kabla sijaita DIG Masengeli, mimi nataka niseme pia kesho ni siku ya kazi kama siku nyingine kwa Kenya mzima. Kila mtu aende kazi yake. Wale ambao wanataka kufanya peaceful protest, peaceful maandamano, polisi wako tayari kupatia nyinyi security, watu wafanye maandamano yao ya amani. Wale wanakuja na mawe na silaha wanataka kuleta vurugu kwa Kenya, watachukuliwa sheria. I want to say that anyone who is going to disturb peace, our National Police Service is properly briefed to make sure that our country is safe. Every Kenyan must continue enjoying their right. Our children go to school na kila kitu ifanywe bila kusumbuana katika taifa letu. Ya mwisho, ningependa kuwajulisha askari wetu ambao tumekuja na hawa Regional Security Team wasimame kwanza, wakiongozwa na Dr. Hassan. Huyo ni kijana wenu, amekaa na nyinyi miaka mingi, mzee wetu hapa, na Bwana Ndaji ambaye Regional Police Commander. Tuko hapa na Regional Security Team wote wako pamoja hapa. Pia katika national level nimekuja na GSU Commandant mwenye anasimamia GSU kwa Kenya mzima, Bwana John ambaye lakweng'wong nebo koroni Pang'ata Barakoini, sasa yeye amechukua.